Kuna neno ambalo nasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati. Kwa maana hiyo mtoto Yesu hakuzaliwa kinyume na wakati. No, alizaliwa kwenye wakati ambao umepangwa na Mungu.
Yes.
Sasa kwenye utimilifu wa wakati, maana yake wakati unaweza ukazidishwa ama wakati unaweza ukarudishwa nyuma. So kuna watu mnanisikiliza mchana wa leo hapa, muda wako, vitu vyako vilivyopaswa vile vimetokea sasa hivi vimecheleweshwa.
Yes.
Unajua kabisa nilipaswa kuwa nimeshoa, nimeoa au kuolewa.
Yes.
Unajua kabisa by now nilipaswa kuwa nina biashara kubwa. By now nilipaswa kuwa niko mbali. Lakini shetani akainua mtu, akainua roho, ile roho ikakuletea ucheleweshaji mpaka leo. Ukipiga mahesabu mipango uliyoipanga Januari kwamba uifanye mwaka huu, mpaka sasa hivi umefanya mmoja ama hujafanya kabisa.
Yes.
Wakati wako ukiibiwa, utaapply kazi, hakuna kazi utakayopata.
Yes. Yes.
Wakati wako ukifungwa, hakuna mkaka atakaye kuchumbia.
Yes. Yes.
Utapaka shedo, utakata nyusi, utaweka rangi, utavaa mawigi ya aina yoyote, utavaa sketi fupi ndefu, suruali, hakuna hata wa kukusalimia. Wengine mnakonisikia hapa, wakati wenu wa ndoa umeibiwa. Na wakati wako wa ndoa unaibiwaje? Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mhubiri, kila jambo na wakati wake.
Oh, yes.
Wakati wa kulia, wakati wa kucheka. So kila jambo na wakati Wakati wake.
wake.
Now, mwingine wakati wako wa ndoa uliibiwaje? Sema ehe.
Aha.
Mwingine wakati uko shule ndio ukapatia mimba shule. Ule sio wakati wa kubeba mimba.
Yes.
Ule ni wakati wa kusoma. Mmenyamaza.